Mnasema tutam, tutam Kindiki, tutam president. Asanteni sana, Mungu awabariki.
The Deputy Governor.
I thank you, Your Excellency, the President of the Republic of Kenya, Dr. William Samoei Ruto, PhD, the Deputy President, Professor Abraham Kithure Kindiki, the Honorable Ministers who are present here today, all leaders, all protocol observed. Vijana kutoka Kisumu, vijana kutoka Homa Bay na vijana kutoka Siaya. God is good and all the time. Kwa niaba ya gavana wa gatuzi hili la Kisumu, Profesa Peter Anyang' Nyong'o, na watu wa Kisumu, niruhusu Rais, mimi nikukaribishe hapa kwa niaba ya gavana na watu wa Kisumu. Uyie godo. Ere jomorwako President Ofwana ne badgi malo kama. Sasa ningependa niwatambue wale ambao ni wabunge katika gatuzi hili la Kisumu. I am certain that we have here the county speaker, Elisha Jakoraro. Thank you very much. And I would like now to ask the county assembly members to be upstanding. Your Excellency, they are all here. And one thing I know is that they are seeking time with you, and I know that time will come. Nitarudi baadaye, lakini niruhusu nimshukuru Rais kwa sababu ameamua ya kwamba atajenga daraja kwanza ya kuleta Wakenya pamoja, ile inaitwa unity. Lakini amesema pia unity haijatosha kama hakuna pesa kwa mfuko. Kwa hivyo ameona vijana wa Kenya kila pahali wafanye biashara ili wapate pesa ya kujimudu kimaisha. Your Excellency, we thank you for this great initiative. Thank you.
Thank you, thank you. Aya, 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 nikisema nyota mnasema pesa mfukoni, sawa sawa? Nyota. Nyota. Nilikuwa nadhani mtasema pesotas. Eh? Nyota. Pesotas. Nyota. Mheshimiwa Rais, niruhusu sasa nimkaribishe Waziri wa Cooperative na MSME Development, Honorable Wycliffe Ambetsa Oparanya. Karibu.
Haya, haya.
Your Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Makamu wa Rais, mawaziri wenzangu, mawakatibu, magavana ambao wako hapa na wajumbe wote na wananchi na vijana, hamjambo. Mimi nitachukua hii nafasi kwa ufupi sana niwajulishe mawaziri ambao wameandamana na rais kwa haya mambo ya Nyota Program, nikianza na waziri kutoka hapa Bwana Wandayi, waziri wa Kawi, kusalimu haraka haraka dakika moja.
Haya, haya, fwane uru kama untie, fwane uru kama untie. Vijana power! Vijana power! Mheshimiwa Rais, mimi nataka kukushukuru sana. Hii hafla aina hii haijawahi onekana hii Kisumu kwa miaka mingi sana. Na mimi Mheshimiwa Rais nataka kusema ya kwamba hii ndiyo njia ya kusaidia hawa vijana. Kwa miaka mingi sana hawa vijana wetu Wamechukuliwa kama watu ambao hawawezi fanya biashara, ili hali ile kitu wamekuwa wakikosa ni opportunity. Your Excellency, thank you very much for giving these young people the opportunity to create employment. Ji adi moyie kod President William Ruto kaendi? Ji adi morwako Deputy President Kithure Kindiki? Mheshimiwa Rais, I conclude. This is indeed part of the transformative journey, part of the transformative journey towards making Kenya first world economy. Your Excellency, I want to thank you because the Ministry of Energy and Petroleum that you have entrusted me to lead is powering that transformation. The Ministry of Energy and Petroleum is powering that transformation, and a testament to that, Your Excellency, just few days ago, we energized the electricity transmission line from Sondu to Ndhiwa, and that therefore connects Ndhiwa and Awendo and eventually Isibania. Mheshimiwa Rais, hiyo hatua moja peke yake imemaliza mambo ya power blackouts in the entire southern Nyanza. Mheshimiwa Rais, kwa hivyo mimi nakushukuru sana, na nikimalizia, hawa vijana nina hakika wakiendelea mbele vile nyuso zao zinaonyesha watakuunga mkono ile umalize kazi yako na upewe term yako ya pili. Wangapi wanasema two term kwa Mheshimiwa Rais William Ruto? Asanteni sana, Mwenyezi Mungu azidi kuwabariki. Thank you.
Mheshimiwa Alfred Mutua, Waziri wa Leba.
Vijana untie, untie, untie. Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Makamu wa Rais, viongozi wote, wakati William Ruto alikuwa anaomba kura, alisema ya kwamba siku moja watoto wa maskini watakaa meza moja na watoto wa matajiri. Na ukiangalia mpango huu unaoendelea ni katika huo mpango, kwa sababu watu wanasema wimbo maskini umekuwa kama wimbo, mapato hayakidhi mahitaji. Lakini mpango ulio hapa sasa ni kuhakikisha kwamba wewe leo umepata nyota yako, kwa sababu Mwenyezi Mungu ametupatia William Ruto atupangie huu mpango. Kwa hivyo jikakamue. Kuna wale wanasema ati pesa haitoshi, ati pesa ni ndogo. Tunawaambia kwamba sisi tuko sawa, kama vile Femi One alimuuliza Meja, ukipewa utaweza? Tunasema sisi tutaweza. Kwa hivyo walete pesa, tutaweza, tuweze kufanya kazi. Asante na Mola awabariki.
Asante sana kwa kuwa mfupi. Mheshimiwa Salim Mvurya, Waziri wa Mambo ya Vijana, karibu.
Vijana hoye! Vijana hoye! Mheshimiwa Rais Daktari William Samoei Ruto, Mheshimiwa Deputy President, magavana na waziri wenzangu na vijana wa Siaya, Homa Bay na Kisumu. Leo Mheshimiwa Rais, pongezi sana. Leo ni siku muhimu kwa sababu katika mpango wa kubadilisha Kenya hauwezi kukamilika kama vijana wameachwa nje. Mheshimiwa Rais, you've been very creative. You have designed programs and strategies to make sure that the youth of our country are at the center of the transformation agenda. Na leo hapa hawa vijana ni kati ya wale ambao watapata pesa ya biashara ili waweze kuimarisha mambo yao ya uchumi na uchumi wa taifa la Kenya. Kwa hivyo vijana, hii ni nafasi yenu, muhakikishe mnajipanga. Wakati mnapatiwa hii pesa, tunatarajia biashara zenu zitaweza kuendelea mbele. Na Mheshimiwa Rais, tunajua kwamba sio tu mpango huu wa biashara peke yake, kuna mipango mingine katika Nyota ambayo inawalenga vijana. Mheshimiwa Rais, katika wizara sisi tuko tayari kuendeleza vile vitengo vingine vya kuhakikisha vijana wanaweza kufaidi katika mradi huu. Vijana, hii Nyota iendelee isiendelee? Mradi uendelee usiendelee? Na Ruto aendelee asiendelee? Ruto ni ngapi? Mungu awabariki, asanteni sana. Asante.
Mheshimiwa Rais, nataka uniruhusu niite wachache hapa, alafu utanena machache sana, alafu nimkaribishe naibu wa rais. Tuna Mheshimiwa Tandi, Chair of the Budget.
Jodalawa untie. Jokanyanam untie. Mosa uru kamae jokanyanam, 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 jokanyanam. Your Excellency, because mimi ni mtu yako ya mkono ya budget, I want to take a few moments to share with our people some of the few projects that you are doing for us in this county that is going to help us to germinate our economy. Your Excellency, the project, Nyota project, which you are implementing today here, is a 33 billion project that your government has put in place towards economic investment in the youth. But alongside the Nyota project, we also have another 12.8 billion that you have applied in the digital jobs for our youth across the country. Again, Your Excellency, as you are aware, we have another 11 billion for the National Youth Service that is also helping us to revamp the youth sector in our economy. Your Excellency, together we are working at ensuring that the total for our youth in the country rises up to about 15%. Together with the allocation that we are putting in the education sector of about 30% of our total budget. Your Excellency, I just want to reaffirm your support to our youth and also to say, Your Excellency, that agenda in the 10-point agenda that you signed with our leader, Raila Amolo Odinga, agenda number 4, number 3, number 4 talks about economic investment in the youth. And I want to confirm to Your Excellency that there should be no doubt in anybody's mind of your commitment to empowering our youth. Jokisumo, un bende, nitie projects mang'eny ma rais timo kae, mag barabara. For example, in Kisumu County alone, Your Excellency, you are tarmacking a total of 320 kilometers of road at a cost of 32 billion shillings. Your Excellency, these are all projects that you are doing to ensure that there's economic inclusivity in the entire Republic of Kenya. I thank you, Erokamano Jodalawa. Thank you.
Kisumu County has been represented by the Deputy Governor, Siaya County, Deputy Governor wa Siaya.
Vijana power. Vijana power. Your Excellency, Sam, allow me to ride on the compliments and gratitudes that have been extended to you through this Nyota program. The only thing that I would like to say, and this I would like to say to the governors for the various counties, that hata sisi kama governors in our own counties, tunaweza kuwa na youth program kama hii ya National Youth Program ambaye rais ameleta inaitwa Nyota. Si So I want to challenge governors. Nothing stops us from coming up with a Homa Bay Youth Service or a Kisumu Youth Service or a Siaya Youth Service. Kweli ama urongo? Kwa hayo machache, kwa majina, mimi naitwa William Oduol, mimi natoka kule Siaya, mimi ndio Deputy Governor and I bring you greetings from Siaya, na sisi tuko broad-based government. Asanteni.
Haya, nimeona rafiki yangu Achula yako hapa briefly on Migori.
Vijana power! Vijana power! Asanteni sana. Your Excellency, the President of Kenya, the Deputy President, Cabinet Secretaries, fellow governors and members of Parliament, I am happy to be here today to be part of this celebration where young people are being identified, recognized, and energized. I just want to tell young people one thing. When you look at yourself, when you look at your neighbor, you are at an age where you are most energetic, you are at an age where you are most beautiful and most handsome. So you represent the beauty, the energy, and the handsomeness of the nation. Si ni hivyo vijana? So I want to thank the President and his leadership for investing in young people, because when we invest in young people, tutaenda mbali, hii nchi itakuwa na kila kitu ambayo tunahitaji. Mimi nikimalizia nataka kusema kama gavana, kwa wazazi wale wako na vijana, guardians who have children, let us allow them to own land. For Migori County and the other counties, I intend to give seedlings, I intend to give fertilizer to all young people who will come to the county and demonstrate that they have been given land by their parents. I say so because agriculture is devolved and I know there is a gap in terms of food security kwa Kenya mzima. Vijana untie will bas vijana ingeni 2027 une joge Ruto, une joge ng'a? Ang'i ane mondo ane ane jok mamiye two terms ka. Rais, hao ndio watu wako 2027 na nashukuru umewakumbuka. Asante sana.
Finally, Governor wa Homa Bay, Gladys Wanga.
Aya, aya, aya. Gen Z power! Gen Z ria! Gen Z ra! Gen Z kuome. Kato ndilo kesi baadaye. Your Excellency, the President of the Republic of Kenya, Your Excellency, the Deputy President of the Republic of Kenya, all protocol observed. Wananchi wa Nyanza ambao wamefika hapa siku ya leo, hamjambo? Mimi ni Gladys Wanga, governor wa Homa Bay na mwenyekiti wa kitaifa wa chama kikubwa zaidi South of Sahara and North of River Limpopo, chama cha OD. Your Excellency, that you are here today in person to meet our young people under the Nyota program is transformative leadership. It's a game changer. That they are getting a grant today to become job creators and job seekers, not job seekers. But more importantly, that you did not just send people with the money, but you came in person to meet these young people, to inspire them, to listen to their stories and tell them your story. Hiyo ni kitu muhimu sana. Na hiyo tunashukuru kama hii region ya Nyanza. Watu wa Homa Bay muko hapa? Hey, magi jo Homa Bay. Asego ridore olo. Ulich mana kama. Uchopo. Uwacho ne president nang'o? Hey, uchiek. Hey, to magi jo Siaya. Ah, jo Siaya kare ang'o manotimore? Nuninde apelele. Magi jo Siaya. Uchopo. Uwacho ne jatelo nang'o? To magi jo Kisumo. Ay, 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 ay. Unuwacho ne jatelo nang'o? Your Excellency, as Governor of Homa Bay, I want to make my commitment as head of the government in Homa Bay that when these young people come to do business in Homa Bay, they shall not pay for any permit, they shall not pay for anything. Hiyo itakuwa juu yangu. Na juu ya hiyo, kwa sababu sitaki ugonjwa ifanye waanguke kwa biashara, nitalipia hao wote 3300 SHA yao, wakae hapo waendelee nayo. Nimepiga hesabu na niko na kitu ya kuwalipia SHA about 20 million shillings. Hao watu wangu wa Homa Bay, hao. Haya, tunamkaribisha our youth leader, our party leader, Dr. Oburu Oginga. Karibu sana youth leader, karibu sana Gen Z mwenyewe, our party leader, Daktari Oburu Oginga, Wuonyalego, Owaga Diambo, Owaga Kinyi, Wuoi not, Wuoi ma slope. Slope kosok slope. Joma wacho ni Oburu oti giteme ane gidwa neno ka en e youth leader kweli kweli. Your Excellency, in the 10-point agenda, as Atandi said, which is the MOU between you and the late Prime Minister Raila Amolo Odinga, agenda number 4 involves economic investment on young people. And with this program, and you have gone round the country, na hii program ya Nyota, tumetimiza hiyo agenda number 4 pamoja na ile program zingine za young people which are going along. But also, the young people should notice that the PS for youth is 27 years old. Huyu Fikirini Jacobs is a chap who came from the university na amekuwa PS wa youth sasa. Aliwekwa hapo pia, alisukumwa na baba akakuwa hapo. Huyo ni kijana ya baba, and we are very very proud of Fikirini Jacobs all the way from Kilifi, ambaye pia ni Gen Z, ako kwa serikali ya Mheshimiwa President. Mimi namalizia hivi nikisema, niliona jana kuna wengine wamesema ati sasa wanajitayarisha kwa sababu hawana mipango, hawana agenda, hawana chochote, ati wanajitayarisha kutengeneza maandamano, ati wanataka watengeneze maandamano, ati sasa waende maandamano, ati sasa watu waende maandamano. Sisi tunawaambia we are not boarding. We are doing what? Are we boarding mambo ya maandamano? Sisi tuko works. We are not boarding mambo ya maandamano. Kenyan youth are busy. They are busy opening businesses. They are busy hustling. Mambo ya maandamano hawafanyi nini? Asanteni sana. Mungu awabariki, Mungu awalinde, Mungu awachunge. Mera chuona thum DJ.
Haya, ODM ndio ilikuwa inajua maandamano, si ndio? Hao wengine wanaweza maandamano Kenya? Hawawezi. Your Excellency, I want to recognize the Oversight Committee of this project Nyota in the National Assembly. Hawatakuja hapa kuongea. Nataka kama chairman wao wako hapo, naona amesimama tayari. Karibu. You recognize hao watu wananisumbua nikienda kwa bunge.
Hawa ni members wetu katika hiyo kamati. Sisi ndio tunakalia katika bunge kuhakikisha ya kwamba pesa ya vijana imefika. Mimi nitakuwa maneno mawili peke yake. Ya kwanza, hao vijana rais, umewapatia mpango wa Nyota, na nataka kuambia huu mpango umerelease jeshi katika kujenga uchumi ya Kenya. Na hawa hawatakuwa tu washiriki, watakuwa investors wa Kenya, kwa sababu tumeona hii imefanyika nchi zingine. Ya mwisho, mimi ningependa ya kwamba kazi ile tunafanya kwa bunge, governors nyinyi mcompliment, mtusaidie vile Gladys Wanga amesema hapa, na mtupe muda hawa vijana wajue wakitoka hapa wanapanga biashara zao, na biashara zao hawatalipa licenses na taxes kwa muda gani. Wapatie miaka 5 wafanye, muallocate markets na mahali pa kufanyia hizo kazi zao. Asanteni sana. Wacha ni introduce my vice chair, amwambie jina yake na committee member. Bas, huyu Mheshimiwa Mary Ann Kaitanyi, mjumbe wa Altai, yeye ndio vice chair wa committee. Huyu Daktari Mama Beatrice Atakala, County MP Vihiga, pia ni member wa kamati. Asante sana na Mungu ambariki.
Vijana oye! Vijana oye! Basi nataka nichukue nafasi hii kwa niaba ya wizara kumshukuru rais wetu kuja hapa kuungana na sisi katika hii project ya Nyota. Vile mnajua project imeendelea vizuri na vijana wetu wameenda masomo, wanajua vile wataendesha kazi yao. This is your chance. The people who applied for this project were 1 million people. 1 million people applied for this project. You people, you are lucky to be part of this project. So take seriously. This is what the government of William Ruto is doing for you, and take it as kitu imetoka kwa Mwenyezi Mungu. Na ushikilie, mshikilie, because this opportunity will not come again. I want also to thank the provincial administration, watu wa Ngao ambao wametusaidia kufika wakati huu. Si kama Ngao ndio hao ndio wameleta nyinyi hapa, wametufanyia kazi mzuri, na ningeomba watu wa Ngao waendelee kuwa na hawa vijana karibu, ili tukifika second disbursement wawe wamejua mambo ya kufanya biashara. Kwa hayo nataka nichukue nafasi hii sasa nimkaribishe the Deputy President of the Republic of Kenya. Kuja.
To show His excellence. All I require for life, God has given me, and I know who I am.
Nyota ni fire si fire. Nyota ni noma si noma. Homa Bay hoye. Kisumu hoye. Siaya hoye. Leo ni leo, msema kesho. Leo ni leo, msema kesho. Ukiona rais amefika hapa leo, Bazu amefika, mutatoka hapa na pesa ya Nyota, kwa sababu leo ni leo, msema kesho ni mwongo. Ni kweli si kweli? Mheshimiwa Rais, niruhusu niwaulize CEOs, chairpersons of corporations na directors wasimame. Wale wako hapa waonekane, wapigiwe makofi. Hao ni chief executive officers, chairpersons of parastatals na directors, wengi wao wanatoka area hii. Wapigieni makofi jameni. Bas, Mheshimiwa Rais, mimi niko na mambo mawili kwa sababu mambo yako ni matatu, yangu ni mawili. Kwanza kabisa, mimi nataka niseme ya kwamba program hii ya Nyota ni program ya kusaidia vijana na iko na component kama component mara nne.
Iko na component ya business support ambayo ndio hii. Kila kijana, vijana kati ya 70 na 85 katika kila wodi, shilingi 50,000. Leo mnatoka hapa na 25,000, later mtapata 25,000, 6,000 will go to your savings. Na hii ni pesa ya kuinua vijana katika biashara. Wengine watapata skills, wengine watapata recognition of prior learning, na wengine wataingizwa katika program ya AGPO, Access to Government Procurement. Kwa jumla vijana 820,000, 820,000 young people will get support using this Nyota program, one of the many initiatives that this government is undertaking to empower young people. Nyota is just one of the initiatives. We have other initiatives in digital jobs, in affordable housing jobs, in overseas jobs. And I am sure through your administration, Mr. President, we are going to witness the transformation of millions of young people in your first term as you look towards your second term of your administration. Mr. President, I want to say this, that today it is evident that the bottom-up economic transformation agenda is not just a slogan. It is now evident that Pesa Mfukoni was not just a campaign slogan. Leo hawa vijana 8,820 wanatoka hapa na pesa. Hiyo ndio maana ya pesa mfukoni. Rais aliongea siku ile ya campaign. Rais Ruto ni fire, si fire? Rais Ruto ni noma, si noma? Jambo ya pili na ya mwisho ndio ni kuja hapa tupate pesa ambayo imetuleta hapa. Nataka niseme ya kwamba Mheshimiwa Rais, tunakupongeza vile unaendelea kuunganisha taifa letu la Kenya, na umeleta ndugu zetu wa ODM. Sasa tuko katika broad-based administration. We are stronger together. You initially tulikuwa Kenya Kwanza, tulikuwa UDA, but with the ODM family, the country is stronger, the country is more stable, and we want to encourage you as you look forward towards the implementation of the 10-point agenda and all the other programs that you had agreed with the ODM through the leadership of the late Prime Minister Raila Odinga. And therefore, I want to assure you, we support you, we support the broad-based government, and we support the implementation of both NADCO and the 10-point agenda, including the empowerment of young people. Ni leo si leo. Ni leo si leo. Ni fire si fire. Ni moto si moto. Naomba tuamke tukaribishe Rais wa Jamhuri ya Kenya jameni. Rais Ruto ni fire si fire. Wacha nione salamu ya rais, wacha nione salamu ya rais. Wacha nione salamu ya rais. Wacha nione salamu ya rais. Wacha nione salamu ya rais.
Nazoza ni makani tuno tunangoja donjo maber kwa mdomo nikupe na doba Joni Mwaki ukipenda
Aya, asante sana. Tafadhali tunaweza keti chini. Huyu muungwana anataka kunifundisha mambo eh? Aya, DJ, we DJ, hapana leta machanganyiko.
Yeye, mko ready? Mko ready? DJ cheza doba. Haya, tunaenda tunadunda nayo. Twende. Twende. Haya, tunapiga makofi sasa. Ikibamba sana basi pull it up. Selector cheza doba once from the top. Oh, donjo maber. Ikibamba sana wapi nduru wewe? Tunisha speaker we mash it up.
Fire, we light it up. Oh, donjo maber, donjo, donjo maber. Tuko tao CBD kwa penthouse, wanadhani CBD ni guesswork, lakini jua bidii tunazoza na ni magrami tu ndo tunangoja. Donjo maber kwa mdomo ni kuber na doba juu ni mwaki ukipende. Twende chini chini, twende wapi nduru wewe?
Aya, Kisumu hoye! Kisumu hoye! Amosou jodhurwa. Jodhurwa untie. Jodhurwa umor. Oil. Bwana asifiwe. Hebu mnisalimie hewani watu wa Kisumu Dala. Ala. Yaani mimi naona kuna mambo leo Kisumu ama vipi? Kuna mambo Kisumu. Siaya hoye. Siaya hoye. Homa Bay hoye. Homa Bay hoye. Jo Kisumu hoye. Kisumu hoye. Waswahili wanasema hayawi hayawi. Ni leo si leo. Ni leo si leo. Bas. Mimi kwanza nataka niseme kwa watu wa Kisumu, vijana wa Siaya, vijana wa Homa Bay na watu wote wa Kisumu Dala hapa, asanteni sana kwa kutukaribisha Kisumu siku ya leo. Na tumekuja hapa makusudi, hatujakuja hapa utalii, hatujakuja hapa siasa, hatujakuja hapa kutembea, tumekuja hapa mambo ya